Bana, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwana michezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia na odha wako naitwa Cisco, njoo ili tuweze kukupitisha kwenye moja na mbili, lakini taarifa kubwa ni usajili bwana, ndizo zinazokita na kugonga miamba kweli kweli. Lakini taarifa hii sasa tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani? Kaa nasi ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Florence Renatus.
Niambie kaka.
Uko vizuri Ngosha?
Alhamdulillah, mambo yanaenda.
Ndio. Mungu ni mwema na mimi namshukuru Mungu, silalamiki.
Sijui. Okay.
Mapambano tu yanaendelea, asubuhi, mchana, jioni, hakuna kupumzika.
Mhm. Mhm.
Lakini ndivyo hivyo, hata vitabu vya dini vinasema mwanaume ale kwa jasho, ni maneno ya Baba Muumbayo.
Mhm.
Cha ajabu mimi nimekuwa kichekesho kumzidi hata Mkude Simba kaka.
Kwa nini?
Ya maisha tu.
Unachekesha?
Yaani unajikuta unapambana kumbe unachekesha.
Hamna. Ndivyo ambavyo unastahili uwe. Yaani unaona sasa hivi unaweza ukahisi kama unateseka, lakini mtu aliyeko nyumbani tu yani hana mishe yote ya kufanya, akikusikia unaongea hivyo anaweza asikuelewe.
Yeah. Okay.
Si unanielewa? Kwa hiyo maisha ni tofauti. Yaani maisha ni unajua sisi wanaume tulivyo, si kuna vitu viwili kwa mwanaume.
Ndio.
Kitu kimoja. Tofauti moja kubwa ambayo inatutofautisha sisi wanaume na wanawake ni kwamba sisi hatujazaliwa na thamani.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani sisi wanaume ulivyozaliwa tu, yani mtoto wa kiume, si unanielewa, au kuzaliwa na thamani, si unanielewa?
Okay. Sawa.
Lakini una kazi ya kutengeneza hiyo thamani. Yaani tofauti na kwamba ukuzaliwa nayo, ila una kazi ya kufanyaje?
Ya kuitengeneza.
Ya kutengeneza. Ila mwanamke yeye alizaliwa na thamani.
Okay.
Si unanielewa? Yaani mwanamke tu ana thamani, yani alivyo vile mwanamke alivyo. Ana thamani. Lakini ana jukumu la kuilinda ile, si unanielewa?
Ile thamani.
Ndio maana kwa nini sisi huwa tunamgeukia mwanamke ambaye tukimuona amevaa nguo ambazo zimemwacha wazi kidogo?
Yes. Yeah.
Yaani tunachogeukia ni ile thamani ya mwanamke, tunaona kama imeshushwa. Si unanielewa vizuri sisi?
Yeah.
Mimi na tunaweza tukatembea hapa na pensi zetu barabarani, haya watu wakatoa, baba wanafanya jogging ndugu zetu, si unanielewa?
Yes.
Lakini mtoto wa kike akitembea tu na pensi barabarani tu, Ubungo hapo sijui wapi maeneo gani extend, yaani kuna namna fulani ambavyo watu tunamgeukia huyu vipi, si unanielewa?
Okay.
Ya, kwa hiyo mwanaume hujazaliwa na thamani yoyote. Unapaswa kupambana kuitengeneza nini? Thamani. Kwa ule kichaa kichaa, ndio maana wanasemaga kazini kichaa.
Thamani. Kazini chizi, nyumbani baba.
Ehe. Kwa hiyo hichi tunachokifanya ni kutengeneza thamani yetu sisi kama wanaume.
Sawa.
Unanielewa?
Ndio.
Yes.
Bana, ni kweli unaambiwa lazima uwe kazini chizi nyumbani baba, na hii inamaanisha kwamba usilalamike hauna viatu. Kuna wengine hawana miguu alafu walalamiki wanamshukuru aliye juu. Kwa hiyo na wewe inatakiwa uelewe ya kwamba kila mbuzi ule urefu wa kamba yake na riziki mafungu. Kwa hiyo subiri, na riziki na mafungu mawili tukaka, sio mafungu saba, msidanganyane, kwa maana riziki mafungu yake ni mawili, kupata ama kukosa, iko hivyo. Bana Florence Renatus, macho yetu kwa nyakati hizi nataka tuyapeleke pale kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wametengeneza timu msimu mwaka 2024-25, lakini mwisho wa siku ilikuwa nai babuji.
Hamna, wamefanikiwa kwa kiasi fulani.
Kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika, of course ni mafanikio, lakini ukiyatoa mafanikio hayo
Yeah, wamefanikiwa. Lakini ilikuwa surprise kwao, ile ilikuwa intention yao kufika pale.
yeah, na hata wenyewe si walisema malengo yao ni nini?
Ilikuwa intention yao. Nafikiri ni moja ya kitu ambacho kwa namna moja au kingine kimewaboost Simba kwa kiasi kikubwa sana nafikiri, na kujipa imani kutokana na project ambayo wameianzisha msimu huu.
Yeah. Yeah.
Na ni jambo zuri na la kujivunia kwa kiasi kikubwa sana. Unajua ukisema kwa sasa Simba aendelee, tuseme yani msimu huu tena Simba atengeneze timu.
Yeah.
Yani hapo sasa, hapo sisi tutakuwa tunafanya nini? Si unanielewa?
Yes.
Yaani Simba anapaswa kuendelea pale alipoishia. Yaani kama ni anajua afanye maboresho yani. Si unanielewa? Bado anatengeneza. Si unanielewa?
Yes. Yeah.
Tofauti sana na Young Africans. Niliwahi kukaa hapa nikakwambia Yanga Yanga ni kama timu ambayo ni kama gari ambalo lina kila kitu yani. So unanielewa?
Yeah.
Lakini safari yake ni ndefu. Kwa hiyo inahitaji uwe na repairment za kutosha ili safari yako iwe smooth.
Za kutosha.
Sio unaelewa vizuri? Ni tofauti kabisa na Simba. Yaani Simba inahitaji vitu vingi sana. Yaani kwa sasa hivi gari la Simba lina vitu vingi sana ambavyo linahitaji.
Ndio.
Sawa. Mfano ukianzia kwenye eneo la goalkeeping pale wameseto. Ni wao tu wa namna gani ambavyo watakubaliana na Kamara, lakini pale wameseto. Alafu kingine wana Alisali mzuri sana.
Wameseto, okay.
Ni mchezaji ambaye anakuwa. So unanielewa?
Yeah.
Yaani kwenye pressure ya kimchezo Alisali maana pale Simba. Unanielewa? Yaani ni mdogo mdogo anakuwa.
Yes.
Kuna siku tu ataachiwa kile kijiti pale kama golikipa namba 1 wa Simba.
Wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
So unaelewa? Yes, yule bado anakuwa yani kwenye process ya soka letu la Tanzania, mimi Alisali huwa namuona kama bado anakuwa kwa hata mistake yote anaoifanya uwanjani mimi naona ni process ya yeye kukua.
Okay. Anaendelea kukua.
So unanielewa?
Yeah.
Ukija kwenye eneo la defenders, center defender pamoja na left pamoja na right, kule kunahitaji wachezaji ambao watakuwa nyuma ya Kapombe na Mohamed Hussein. So unanielewa?
Yes.
Yeah, wana Nouma mzuri sana.
Ndio.
Ilikuwa ni replacement moja nzuri sana kwa Mwalimu Fadlu. So unanielewa?
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni replacement moja nzuri sana kwa Mwalimu Fadlu, na ni mchezaji ambaye hata mimi ukiniambia sasa hivi nakwambia mwache, bado ni mzuri kwenye project ambayo Simba wanafanyaje? Wanaitengeneza. So unanielewa?
Wanaitengeneza, okay.
Lakini upande ambao anacheza Shomari Kapombe, yes, Duchu hajafiti kwenye kile ambacho mara nyingine Fadlu amekuwa akihitaji. Unajua nikisema nafanya replacement kwenye team Cisco, nahitajika kupata mchezaji ambaye at least akiingia atatoa half ya kile ya yule ambaye nimekuwa nikimpa nafasi kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Sawa.
Si unanielewa?
Yes.
Mfano mzuri, kwa nini Young Africans kwenye eneo la kiungo mkabaji bado wanapigana ngita ngita kupata mchezaji mwingine kama Khalid Aucho?
Khalid Aucho, yeah.
Si unanielewa?
Yes.
Yaani tunahitaji ukiwepo uwanjani hivi tusisikie mayowe ya angekuwepo fulani hapa ingekuwa bora zaidi. Unanielewa?
Yes.
Mfano ameondoka Stephane Aziz Ki, si ndio? Lakini mpaka toka ameondoka mpaka sasa hivi umeshasikia nani anasema da nimemiss Aziz Ki? Hamna. Si unanielewa? Kuna watu wamereplace ile nafasi fresh, gari limeendelea kusonga.
Yeah. Kuwaka.
Si unanielewa?
Yes.
Alikuwa Pacome pale kazima fresh, Chama kazima fresh, game timu inaendelea vizuri.
Sawa.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sawa. Kwa hata kwa eneo ambalo anacheza Kapombe akikosekana tu unajua Kapombe hayupo. Si unanielewa? Kwa unahitajika kupata mchezaji ambaye akiingia at least atatoa half ya yule kile ambacho yule ambaye siku zote tumekuwa tukimwamini amekuwa akipewa nafasi basi anaonyesha uwezo wake.
Yes.
Kwa Duchu hapana.
Sawa.
Yaani unaweza kusema huyu bano, hii nafasi ya Kapombe bado inahitajika kupata mchezaji mwingine. Unaangalia muda vipi? Nimemaliza?
Na bado.
Wewe unanihesabia?
Bado kidogo.
Okay, fine. Kwenye eneo la midfield of course ameondoka Ngoma, right? Yeah, anahitajika kupatikana kiungo mwingine mkabaji mzuri. Si unanielewa eh?
Yes.
Ambaye atakuwepo pale.
Okay.
Wana mchezaji kama Yusuf Kagoma mzuri, mzawa, ana faida ya mbili ya kwamba ni mzawa lakini pia uwezo ambao amekuwa akiuonyesha uwanjani. Si unanielewa? Ile bado damu changa.
Yeah.
Si unanielewa? Yaani sasa hivi Simba hawataki kutafuta wachezaji ambao watawatumia sijui kwa msimu mmoja then tumalizane naye.
Yes. Yeah.
Si unanielewa? Yaani sasa hivi mchezaji yote ambaye Simba wanamvuta pale lazima ukimvuta umpe kandarasi ya kuanzia hata miaka miwili kwenda juu. Si unanielewa?
Na kupata vizuri.
Yaani Young Africans sasa hivi ndio wanaweza wakasema mfano wamewasajili wale wana mdogo yule, si ndio?
Yes.
Ninju pamoja na Casemiro. Si unanielewa? Yaani kwa Yanga unaweza ukawaelewa katika aina hii ya project. Kwa sababu tayari huku nyuma Yanga ameshapata kila anachokihitaji kwa misimu minne.
Sawa. Minne, yes.
Si unaelewa?
Yeah.
Anaweza akapata wachezaji ambao watakuwa wanaingia na kufanya replacement kidogo, wanatoka kwa ajili ya tunasema tunafanya tunasema kama unawafanyia majaribio. Si unaelewa, kwa ajili ya project ya miaka mingine ijayo. Si unaelewa? Kwa Simba kwa sasa hivi anahitajika mchezaji ambaye akifika lazima tu apewe kandarasi ya muda mrefu.
Okay, yes.
Yaani Simba wanahitaji mchezaji ambaye hatakiwi kufika kwa ajili ya kusogeza msimu.
Yeah.
Hapana. Yaani mchezaji ambaye akifika anatakiwa kupewa muda mrefu wa kucheza kwenye timu, kwa sababu hawana matumizi ya msimu mmoja tu, wana matumizi ya zaidi ya misimu miwili ijayo.
Sawa. Ndio.
Kumbuka hamna kitu chochote mlichonacho nyewe kwa miaka minne. Si unanielewa? Na bado sasa hivi mna struggle kuangalia namna gani ambavyo mnaweza mkamfunga mtani wenu. Si unanielewa? Kwa kwenye eneo la midfield mpaka sasa hivi tunavyozungumza, pengine amebaki Yusuf Kagoma tu.
Yes.
Yaani ukiniambia Deborah Fernandez pamoja na Okejepha ni wachezaji ambao in and out bado zimekuwa ni nyingi kwa upande wao.
Yeah.
So unanielewa?
Na kupata vizuri.
Ukimzungumzia Deborah Fernandez ni mzuri, lakini ni kwenye soft game tu. Battle to battle game utamuonea Deborah. So unanielewa? Kwa hiyo unahitajika kupata holding midfielder mwingine mzuri ambaye anaweza akafiti kwenye physical and soft game na timu ikapata matokeo.
Yes.
So unanielewa? Sio kwa msimu huu, kwa zaidi ya misimu mingine miwili mbele.
Yes.
So unanielewa?
Miwili mbele.
Kwa hiyo Simba kwa sasa, yani maana yangu ni kwamba hawatakiwi kusajili mchezaji kuanzia age ya 30, 29, 28, no. Yani at least 27, 26 kushuka huku chini. Damu changa ambayo itashindana kwa zaidi ya misimu miwili kwenda mbele.
Sawa. Ndio.
Unanielewa?
Yeah.
Kwa pembeni huwa anacheza nani na nani hasa? Pembeni kwa Simba, ubavu wa Simba pamoja na Mpanzu.
Wa Simba kuna Kibu Dennis Prosper.
Huko hatuwezi tukaongea sana, lakini wanahitaji replacement ya wachezaji wawili.
Ni Mpanzu Kibisawala. Ndio.
So unanielewa?
Yeah.
Yeah, so wachezaji wanakuwa kama kaukani kuvaa. Yaani akikosekana shughuli imekwisha.
Shughuli inakuwa nzito.
Unajua moja ya kitu ambacho kimemwangusha sana Simba msimu huu, bahati nzuri tulikuwa tunazungumza sana, lakini sasa watu kukuelewa ni changamoto yani. Yaani unajua mtu anaona timu yake imefika nusu finali CAF Confederation, kwenye ligi inaongoza sio na vitu kama hivyo, lakini unamwambia kuna kitu ambacho mimi nakiona kinakosekana kwenye hii timu.
Yeah.
Nafikiri siku moja unaweza ukaja ukanielewa. Hatimaye at the end of the season ndio watu wamekuja kutuelewa. Yaani Simba msimu huu alikuwa na timu ambayo ni lazima icheze ili ipate matokeo.
Yeah.
Yaani kuna wachezaji ambao ni lazima wachezeshe, yaani timu ifanyeje?
Ipate matokeo.
Ipate matokeo.
Sawa.
Yaani Mwalimu Fadlu alikuwa na kikosi chake tu kwamba hata kama nitafanya rotation, lakini wachezaji hawa watano lazima tu niwachezeshe, no way out, ili nipate matokeo.
Sawa.
Wakikosekana tu utasikia minunguniko.
Do.
Unanielewa?
Yeah.
Ndio maana mfano kuna game moja alikosekana Jean Charles Ahoua, ilikuwa ni tatizo. Kila mtu analalamika, kila mtu analalamika, hawai kwa wapi leo, hawai kwa wapi na vitu kama hivyo. Si unanielewa?
Sawa. Yes.
Kuna game ambazo pengine ulihope kama mchezaji kama Mpanzu na Kibu wanapaswa kupumzika, lakini unawaona wanaingia kikosini. Si unanielewa? Kwa hiyo kama unahitaji kweli kucompete kwenye tournament zote ambazo ziko mbele yako, at least tuanze kuendelea kuona uhai wa project yako ambayo umeianza 24 25, unahitajika pia kupata replacement ya wachezaji kama Mpanzu pamoja na Kibu Dennis.
Yes.
Si unanielewa? Yes, ni top talented player, lakini wanahitaji replacement.
Yeah.
Kwa maana kuna baadhi ya game unahitajika kuwapumzisha kwa ajili ya game zingine. At least upate wachezaji wengine ambao wakiingia wanaweza wakafiti kidogo kwenye mfumo na kutoa hafu ya kile ambacho wao wengine wamekuwa wamefanyaje?
Sawa.
Wamekuwa wakikitoa. Si unanielewa? Kwenye eneo la striking ndo tatizo kabisa.
Yes.
Hapo kuna nani? Ateba pamoja na Mukwala.
Mukwala.
Si unanielewa? Yaani hao wote ni wachezaji wazuri.
Yes.
Ila tu wanatofautiana features zao. Ambao tukisema tuanze sasa kuelezea features zao, pengine mabosi wao ndo wameshaziona kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukiniambia Ateba na Mukwala uondoe wote, nitakwambia no, big no. Hebu ondoa Ateba, wekeza Steven Desse Mukwala. Si unanielewa? At least huyu unaweza ukaendelea kumtumia zaidi na zaidi.
Nakupata vizuri.
Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tumii hayo ndio maeneo ambayo ukiniambia sasa hivi kwa Simba, nakwambia yes, haya ndio maeneo ambayo yanahitajika kufanyiwa marekebisho ya kiasi kubwa sana. Ila hawatakiwi kusajili tena wachezaji wengi wapya kwa kiasi kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu tunarudi tena kule kule Cisco. Mmeanza tena kujenga team.
Yeah.
Si unanielewa?
Yes.
Kumbuka usajili ni betting, right? Yaani kwa msimu huu unaweza ukasema Simba kwenye 100% za usajili alizozifanya, si unanielewa? Labda tuseme 50% amefanikiwa, 50 amefanyeje? Amefeli. Ni nani nzuri sana, lakini kwa msimu ujao hatutakii tena kuona wachezaji wengi wa kigeni, si unanielewa?
Yes.
Kama kwa maana yake ukisajili wachezaji wengi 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 wa kigeni, it means unawahitaji waingie kwenye mfumo. Kwa hiyo mwalimu tena ana kazi ya kuunda, kutengeneza muundo mwingine wa nini? Wa timu na communication baina ya players.
Okay.
Ila all in all ni kwamba Simba kwa sasa hivi anatakiwa kupata wachezaji ambao hawatakiwi kusajiliwa kwa ajili ya faida ya msimu mmoja, hapana, kwa ajili ya project ya misimu zaidi ya miwili kwenda mbele.
Okay.
Si unanielewa? Maanangu ni kwamba wachezaji ambao age zao ni zipo kwenye, tunasema damu inachemka, vijana, si unanielewa, wana uwezo mzuri wa kushindana kwenye ligi, si unanielewa?
Yeah.
Kingine, mashabiki wa Simba wanatakiwa waelewe kwamba msimu huu sasa hivi baada ya msimu kuisha ndo kauli nyingi za kujenga timu zilikuwepo nyingi sana. Si unanielewa? Lakini wakati msimu unaendelea hapa katikati tulipokuwa tunawaambia kwamba sasa hivi si mnajenga timu, wanakuambia pana, tunataka tuchukue ubingwa Wa ligi kuu, si tuchukue nini, si tuchukue nini, si unanielewa?
Yeah.
Yaani hizi wao wanaziona kwa sasa hivi waone kama ni vitu ambavyo ni extra.
Yes.
Si unanielewa?
Okay.
The problem is tradition yetu ya kukubaliana na aina hiyo ya maisha ya soka sisi hatuna.
Sawa.
Yaani sisi tunapenda tukishakupa timu Cisco ukliki ulete makombe. Si unanielewa? Jambo ambalo linaweza likawa gumu. Man City baada ya kupewa kwa Guardiola pengine iliwachukua muda mpaka kuanza kuchukua makombe.
Okay.
Jurgen Klopp the same. Waangalia Arsenal transformation yao kuanzia walipotoka mpaka sasa hivi, at least kidogo unaweza ukasema hawa watu kwa sasa hivi unaanza kuona mwelekeo wao wa kwenda kuchukua nini? Kuchukua trophy. Si unanielewa vizuri Cisco?
Okay. Yes, yes.
Kwa hiyo lazima mashabiki wa Simba waelewe msimu uliopita ulikuwa ni msimu wao wa kutengeneza timu, si ndio? Kwa hiyo hata msimu unaokuja ni msimu pia wa kutengeneza nini?
Yeah.
Timu.
Sawa.
Maanake kama ni msimu wa kutengeneza timu, msiwawekee pressure kubwa sana hawa wachezaji ambao wapo kwenye timu inayotengenezwa. So unanielewa vizuri Cisco? Tuko pamoja?
Nakupata vizuri sana.
Yes, hicho ndicho ambacho natamani angalau wao wanafanyeje? Wanakijua. Maana yangu ni nini? Msimu ukianza usianze kwa kujilinganisha na Young Africans. Nafikiri hapa ndipo tatizo kubwa ambako linakuja. Ukishaanza kusema wenzetu mbona wanafanya hivi? No, wenzako yuko level nyingine kabisa ya football. So unanielewa? Yaani wewe kwa sasa hivi upo kwenye level ya kutengeneza project yako ambayo utaitumia kwa miaka mingine, kwa miaka mingi ijayo.
Yeah.
So unanielewa? So there is no need for pressure. Yaani kuiweka kwa wachezaji wako. Bwana tunawapa hii na hii, tunahitaji msimu ukifika, sijui msimu ukiisha tuwe na hiki na hiki na hiki na hiki. That's the problem. At the end of the day ndo mnaanza kutafutana nani mbaya aliyekuwepo kwenye timu yetu. Tumeshindwa kufanyeje? Kuchukua makombe. Yaani kuchukua makombe chukulieni kama ni part ya project yenu.
Yeah.
Si unanielewa? Lakini ni extraordinary. Kwa nini? Kwa sababu haikuwa sehemu ya mipango yenu. Mipango yenu ni kutengeneza timu yenu ambayo itakuja kushindana sio leo tu, kwa misimu mingi ijayo.
Yeah.
Si unanielewa?
Mingine sawa.
Kwa hiyo mnatengeneza kicheko ambacho ni cha kuanzia kesho kutwa na kuendelea.
Sawa.
Kwa sasa hivi mpo mnafurahia, tunasema.
Sawa.
Kuna hivi kuna tofauti ya kufurahi na kucheka, si ndio?
Yeah.
Kweli? Kuna tofauti ya kufurahi na kucheka.
Kufurahi. Yes, tofauti ipo.
Kufurahi na kucheka. Mimi nimemaliza Cisco.
Bana, mimi sina la ziada, nyuma ya kamera yuko Pako, kwa heri.